Kwa sasa hali si nzuri. Najua mtaweza mkaangalia kwamba takwimu zinaonyesha kwamba vitendo vya ukatili vimeongezeka. Sasa kunaweza kuwa na sababu mbili, ni kweli vimeongezeka au ni kwa sababu matukio haya yanatolewa taarifa kuliko ilivyokuwa huko nyuma.
Kweli mkoa wa Arusha ni moja ya mikoa ambayo inaongoza kwa vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, lakini pia na ukatili wa kijinsia. Kwetu sisi tunaichukulia kama ni changamoto, lakini ni kwa sababu kuna jitihada ambazo zimefanyika na jitihada hizi ndio zimepelekea wananchi kuanza kutoa taarifa mbalimbali. Nitawapa mfano mzuri ni kwamba ndani ya mkoa wetu wa Arusha tuna kamati zile za kudhibiti ukatili dhidi ya vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambazo zinapata 672. Sasa lakini pia tuna kituo cha mkono kwa mkono kwa maana ya One Stop Center ambacho hakikuwepo, na kituo hichi tumeendelea kukitangaza ili watu wanapofanyiwa ukatili waweze kutoa taarifa. Sasa zote hizi afua zote ukiziangalia zimesababisha pia wananchi kuendelea kupata uelewa wa kutosha.
Suala la kupinga ukatili iwe ni agenda ya kudumu kwa kila mdau katika kila sekta. Tukifanya hivyo kwa kiasi kikubwa tutaweza kupambana na ukatili. Kwa mfano, sasa hivi watu wengi sana wanashangaa kuona taarifa za ukatili, lakini mimi kama afisa maendeleo ya jamii kwangu ni mafanikio. Watu wanaweza wasinielewe kwamba elimu ambayo tulikuwa tunaitoa kwenye jamii kwa muda mrefu, hivi sasa jamii imeona umuhimu wa kuwa wazi, wameamua kufunguka. Sio kwamba haya matendo hayakuwepo.
Ongezeko lipo, watu wamepata hamasa, ndio maana wanaripoti na ndio maana tunaona kila siku, na sisi tunafurahi tunapoona hizo ripoti zinatolewa, kwa sababu inatupa fursa kama serikali kuweza kuwafikia. Tunafahamu kwanza kwamba sasa hivi ukiangalia kwa takwimu za mwaka wa 21 22 inaonyesha wazi kwamba ukatili uko juu, hasa kwenye zile takwimu za kipolisi. Na kama wizara tumeipa kipaumbele kwa sababu nia yetu ni kwamba tunataka tumsaidie huyu mtoto aliyoko shule na nje, tuangalie ule usalama wake. Tumezindua mpango mmojawapo ukiwa ni mwongozo wa taifa kama mnavyouona wa uundaji na uendeshaji wa mabaraza ya watoto Tanzania, lakini pia tumezindua mwongozo wa taifa wa dawati la ulinzi na usalama wa mtoto ndani na nje ya shule. Lakini si muda mrefu tu pia tumezindua mwongozo ambao utakuwa unasaidia swala la kuweza kuwasaidia watoto kisaikolojia, tunaita psychosocial support. Miongozo hii ni muhimu sana katika kuweza kutusaidia kuwafikia hao watoto, lakini pia na wanawake.
Mkutano huu ni mahususi kwa ajili ya kujifunza mbinu mbalimbali na kubadilishana uzoefu katika masuala ya kupunguza au kuzuia ukatili kwa watoto ambao unafanyika nje na ndani ya shule. Mashirika haya tuliamua kujifunza kwa pamoja nafikiri takriban miaka 7 iliyopita, na kwa bahati nzuri kwa Tanzania mkutano huu unafanyika ni wa tatu, lakini ni wa pili kwa kuandaliwa na shirika la Haki Elimu ambalo ndilo shirika linaloliongoza. Kwa nini sisi tumeamua kujifunza kwa wengine? Kwa nini tunabadilishana uzoefu? Tuna mambo mengi. Kwanza, Haki Elimu tunaamini kwamba shule ni lazima ziwe sehemu salama kwa watoto kujifunza, ili watoto waweze kwenda shule, wasiwe na hofu ya kwenda na kurudi shuleni, wasiwe na hofu na wawe na ujasiri wa kujifunza. Ni lazima mazingira ya shule yawe mazuri na ambayo yako hakuna namna yote ya ukatili.
Hazla Omar, Daily News Digital.